Sasa hiyo tunaongelea ulioulizia ni vertigo, true vertigo. True vertigo ni kisunzi ambacho chatokamana na vestibulopathy na vitu ambavyo sasa kuna central vestibular diseases, kisha kuna sorry, kuna central, kuna na peripheral diseases ambazo ni za hizo ni vertigo sasa zinahusiana na sikio, na hizo ndio asilimia kubwa zapatikana, 60% ya visunzi vyote vatokamana na masikio.
Ma hizo ndio.
Naam. Na asilimia zibakia hizo zatokamana na matatizo mengine sasa ambayo tutaelezea pia kwa ufupi. Yeye yaitwa masikio.
Kwa hivyo inamaanisha asilimia kubwa kutokana na sikio.
Naam. Kuna kitu chaitwa non vertigo sasa ni type of imbalance ama imbalance ama ni imbalance. Hiyo yasababishwa na vitu vingine ambavyo ni disequilibrium. Kuna vitu kama nani hii ni lightheadedness, presyncopes, ataxia, unaona sio? Matatizo ambayo hayahusiani na sikio, unaona sio?
Okay.
Ataxia sana sana ni cerebellum, yasababishwa na cerebellum. Kama ni presyncopes zasababishwa na maradhi ambayo ni ya cerebrovascular, unaona sio? Mambo ambayo yahusiana na mishipa ya damu na damu yenyewe, mzunguko wake wa damu, presha ya damu, namna hiyo yani, umefahamu?
Okay.
Na well, kuna hizi lightheadedness sana sana yasababishwa na anxieties. Anxieties. Kulingana na experience yangu chache mimi naona, wajua, takwimu ama statistics ziko very variable katika kila maeneo, lakini kuna meta analysis zimefanywa kuunganisha research nyingi katika maeneo tofauti ya ulimwengu, yasema kwamba masikio ndio yana matatizo yasababisha matatizo zaidi, lakini kulingana na experience yangu ndogo, unaona sio, takriban miaka 10 kuanzia kuanza, unaona, ni zaidi mimi naona kwa maeneo yetu ni anxieties.
Okay. Mengi ya kisunzi. Okay. Mashallah. Okay. Anxiety.
Anxieties na metabolic diseases na pengine umri.
Okay.
Umri pia, kadri mtu anavyoendelea kupata nani hili umri huwa yuwazidi kupata chances zaidi, ana risk zaidi ya kupata visunzi na nini, na sana sana hushika wanawake mara tatu zaidi kuliko wanaume.
Kwa sababu Wanaume.
Na kila mwaka takriban kama asilimia 15 mpaka 20 ya watu lazima wapatikane na visunzi.
Naam.
Kwa hiyo kwa mfano kama hapa kwetu ni milioni 60 watu, takriban watu milioni 20, unaona sio, give or take kulingana na statistics,
Wana visunzi.
lazima wapatikane kisunzi
Maisha yao.
katika maisha yao. Naam. 15 hapo milioni namna hiyo.